Munyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA?
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Rigathi Gachagua aliweza kuondoka Kenya akaweza kuelekea Marekani, ambapo Marekani kule amekuwa na ziara kule akiweza kuongea mambo mengi, na alipokuwa huko US amekuwa akifichua mambo mengi sana kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Amekuwa akiongea mambo mengi sana kuhusu Rais William Ruto, na alipofika kule akiongea kuhusu Rais William Ruto, kuhusu serikali ya Kenya Kwanza, akikosoa kule Marekani, amekutana na Wakenya kule Marekani. Na Rigathi Gachagua madhumuni yake kuenda US ilikuwa kukutana na Wakenya walio kule na kuweza kuongea na wao, na ilikuwa kae huko miezi miwili. But hizo miezi miwili yenye ilikuwa kae US ilikuwa afanye mambo yake kule, ikiwezekana pia ilikuwa ni kupumzika, kupumzisha akili kule US na hivyo. Na tumekuwa tukiona mambo mengi yenye amekuwa akifanya kule US siku baada ya siku. Na wakati Rigathi Gachagua aliweza kuondoka hapa Kenya akielekea US, then ilikuwa ni furaha sana kwa mrengo wa Kenya Kwanza, ilikuwa ni furaha sana kwa wandani wa Rais William Ruto, kwa sababu walihisi hiyo ni muda mwafaka ya kuweza kuwapa nafasi ya kuweza tena kuongea na watu wa Mount Kenya na kuweza kurudisha watu wa Mount Kenya kwa serikali, kwa sababu saizi Mount Kenya waliweza kuondokea kwa serikali kabisa. So waliona hiyo ni muda mwafaka Rigathi Gachagua kuweza kuondoka hivi, mambo ya maandamano itaweza kutulia, nyuzi joto la kisiasa litaweza kushuka chini, wataweza kurudi Mount Kenya na kuweza kuongea na watu wa Mount Kenya, watapatia nafasi Kithure Kindiki kuweza kuongea na watu wa Mount Kenya. So ilikuwa ni muda mwafaka wao kuweza kujipanga pasipo na Rigathi Gachagua kuweza kuwasumbua. Hata mpaka Oscar Sudi akaweza kuposti kwa social media yake ya Facebook, akaweza kusema shida ya Mount Kenya na shida wa Kenya imesafiri, Kenya sasa itabaki kwa amani. So walisherehekea sana na akaweza kuweka hiyo picha ya Rigathi Gachagua pale. So hiyo ni dhihirisho tosha kuwa Kenya Kwanza waliweza kufurahi kusherehekea kabisa Rigathi Gachagua ameweza kuondokea, na hiyo muda wa miezi miwili watakuwa wamefanya mbili tatu, na tumeona wamekuwa wakifanya hayo mambo, kurekebisha mambo hapa na pale.
William Ruto has many very advisors, very educated, but they are all flower girls. They don't advise him on anything, they are just for show. I was his deputy, so I know. When I tell you, I know what happens. He has two advisors whom he takes advice from. Oscar Sudi, who is a standard 3 dropout. Farouk Kibet, who is a standard 6 dropout. So these two advisors have no value for education. So they have advised William Ruto to get money meant for education and take it to bribe people on useless empowerment programs that are not empowering anybody. I saw a lady in Kisii complaining that after spending the whole day for the empowerment program, she has a group of 31 people that were given 2,000 shillings. All this money is stolen by Soprano and the members of parliament. And this is the money that was meant for education.
Na tumeona Rigathi Gachagua kwa hii muda yenye imepita, tumeona pia ameweza kuanza ku attack Raila Odinga hivyo na kubadilisha mikondo ya kisiasa hivyo.
Wamunyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA? Kenye ilikupeleka USA ni kwenda kutapeli wa Kenya wako USA. Especially watu wa Mlima. Ulikuwa unaenda kuwatapeli. Sasa jana ndio umesema ile kazi ilikupeleka. Hiyo ingine yote ilikuwa sarakasi, ilikuwa story. Unajua Kenya, sijui nitabadilisha. Wewe utabadilisha Kenya nani wewe? Ile ilikupeleka USA sasa ndio ulisema jana, na nataka niambie hao watu wetu wa USA, watu wa Mlima, mnafanya kazi ngumu. Mnafanya kazi ya petrol station, wengine wanaendesha lori, wengine wanafanya nini, wengine wanaosha wamama wazee, wengine wanafanya nini. Msipee huyo mtapeli pesa yenu.
But siku ya leo Rigathi Gachagua Ameweza kupost kwa Facebook yake na kuweza kusema imebidi ameweza ku cut short hiyo trip yake ya US, kumaanisha Rigathi Gachagua ameweza kusitisha hiyo trip yake ama vile amekuwa US ameweza kusitisha hiyo mikutano na kila kitu. Sasa Rigathi Gachagua atakuwa akirudi Kenya. Nakumbuka huko US amekaa tu takriban mwezi mmoja na ilikuwa akae miezi miwili. So Rigathi Gachagua atakuwa akirudi Kenya wakati wowote, atakuwa akirudi Kenya, na ameweza kutangaza hii kwa social media yake na kuweza kuposti na kuweza kusema hivi, nitakuwa nikisoma. Ameweza kusema Rigathi Gachagua, "I had a very successful and fulfilling visit to the United States of America with serious engagement with Kenyans in the diaspora. I regret being unable to visit the scheduled remaining states since I had to get back home to join our party, DCP party, in preparation for the incoming by-election in various parts of our country." So hapa ni kama Rigathi Gachagua anaweza kusema kuna mikutano yenye alikuwa amepangiwa kuweza kuzuru maeneo ama states kule US, but sasa imebidi ameweza kusitisha hiyo mikutano na kuweza kurudi Kenya. Kwa sababu gani? Sababu yenye ameweza kutoa hapa ni kwa sababu yeye ameamua kurudi Kenya kwa sababu ya ile maandalizi yenye inaendelea ya by election. Kumbuka kuna maeneo takriban sita hivi, maeneo bunge sita hivi inafaa kuwe na by election kule, na hiyo by election tayari IEBC wameweza kutangaza tarehe 16 Novemba. Yes, tarehe 16 Novemba kutakuwa na by election kwa hayo maeneo yote yenye haijakuwa na wawakilishi. So kigezo yenye Rigathi Gachagua ameweza kuitoa hapa yeye kuweza kurudi Kenya ni kwa sababu ya hiyo preparation ama maandalizi ya by election ama uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa Novemba 16. I am sorry to cut my trip short. My profound apologies to the organizers and Kenyans whom I were to meet. The same has been rescheduled to early next year. So ukijaribu kuangalia hapa ni kama anatoa msamaha kwa wale Wakenya ambao ingefaa aweze kukutana nao, na hata ameweza kuahidi atakuwa akikutana na wao tena, watapanga alafu watakuwa akikutana na wao next year, kumaanisha mwanzo wa mwaka next year, then atakuwa akikutana akirudi kule US na kuweza kupatana na wao na kuweza kumalizia mambo yenye ilikuwa afanye kule. I have taken a few days to rest before heading home, and as promised my itinerary will be made public. So unakumbuka Rigathi Gachagua walikuwa wamesema akitua tu Kenya hivi pale JKIA, Murkomen alikuwa amesema Rigathi Gachagua inafaa akamatwe, afikishwe kwa DCI aweze kuandikisha huko statement kwa matamshi yenye ambaye amekuwa akitoa kuhusiana na hii government na mambo ya terrorism. So kutokana na hiyo, Murkomen aliweza kusema inafaa aweze kukamatwa, kufikishwa kwa DCI aweze kuandikisha taarifa kwa hiyo matamshi. But Rigathi Gachagua alikuja akaweza akapuuzilia mbali, akasema yeye ataenda kwa DCI kuandikisha taarifa yoyote, atafika kule, na yeye kuweza kurudi Kenya ataweka public, ata announce hadharani kuwa yeye siku fulani anarudi. So ndio hapa anajaribu kuelezea, atakuwa akisema siku yenye atakuwa akikuja, ndio kama ni hao DCI wafike, kama ni hapo kwa airport waweze kumkamata. Na unajua hiyo tulifanya uchambuzi wa kina kuhusiana na hiyo, kuhusiana na kukamatwa kwake huyu Rigathi Gachagua, na maybe hata njia nyingine ilikuwa ni kwa sababu wanajua Rigathi Gachagua akitaka kukuja Kenya, then kuna wafuasi wake wataenda airport waweze kumpokea kule, wakisafiri wakikuja hivyo wakimkaribisha. So kuweza kutia hao wananchi uoga ama kutia supporters wa Rigathi Gachagua uoga, ndipo walisema akifika tu hivi inafaa akamatwe ili kutishia wale wenye walikuwa labda waende kumpokea kule waogope.
So kwa saizi Rigathi Gachagua vile anasema ni kupumzika, kufanya nini, akijipanga kurudi Kenya. I thank the Kenyans in the state for the love, warmth and hospitality they accorded to us. I salute the organizers and officials of the DCP chapters for super planning, organization and meticulous coordination. You are simply the best. God bless you all. God bless Kenya. So hivyo ndio Rigathi Gachagua ameweza kuongea kuhusu hiyo trip yake ya kuweza ku cut short, na sasa Rigathi Gachagua atakuwa akirudi Kenya kuweza kupambana na uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kwa maeneo kadha wa kadha hapa Kenya. Wacha tuone vile kutaenda Rigathi Gachagua anapotarajiwa kurudi Kenya. But anaporudi Kenya, basi ako na kibarua kigumu kinamsubiri yeye kuweza kurudi Kenya. Na hii ni pigo kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu at least walikuwa wamepumzika. Na Rigathi Gachagua kuweza kurudi, hiyo ni pigo kubwa kwa William Ruto na serikali yake na wandani wake, kwa sababu walikuwa wamepumzika. Rigathi Gachagua hata kama walikuwa wamepumzika, bado pia akiwa US amekuwa akiwaleta akiwapitishia kipindi kigumu. Je, sasa akirudi tena Kenya hapa, na I'm sure akirudi hapa Kenya atakuwa anarudi na pesa mingi sana ya kuweza kumzungusha Rais William Ruto. Na pia hata tunasikia Oscar Sudi yuko kule Marekani. Sijui sasa pia alikuwa anatafuta kukutana na Rigathi Gachagua waweke mambo sawa ama ni vipi. But kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.
Gumzo News TV, jicho la tatu.